Nimewahi kukutana na mama mmoja akaniambia, kila mwaka nikiweka malengo sifanikiwi, na huu ni mwaka wa 10. Ninakosea wapi au tatizo langu ni nini? Baada ya kufanya utafiti wangu mfupi nikagundua kwamba watu wengi sana huwa wanaweka malengo kila mwezi wa 12 unapofika au mwezi Januari wa kila mwaka. Watu wengi huwa wanaamua kwamba mwaka huu nataka nifanye 1, 2, 3, 4. Lakini mwaka ule unapita hawafanikiwi. Mwaka mwingine unakuja wanarudia tena ule mchakato, hawafanikiwi. Na imekuwa ndio hivi, mwisho wake wanafikia sehemu wanakata tamaa, na unapowaambia habari za malengo wanasema haya mambo ni kwa ajili ya watu wengine, mimi siwezi kufanikiwa. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa watu hao ambao unadhani ukiweka malengo yako hayafanikiwi, basi kutana na mimi. Naitwa James Mwang'amba, mwandishi, mshauri wa biashara au business coach na maisha kwa ujumla, pamoja na mzungumzaji wa jamii, public speaker, ndani ya Success Path Network, tuweze kuzungumza. Okay, sawa. Sasa ujuzi wa kufanikisha malengo ama tuseme uwezo wa kufanikisha malengo ni ujuzi maalum. Na ujuzi huu kwa bahati mbaya sana haufundishwi madarasani, haufundishwi vyuoni, mara nyingi hutasikia kwenye vijiwe mbalimbali unavyoenda, na hata wale ambao wanaamua kuchukua masomo labda ya juu kabisa, kwa mfano masters degree labda na kuendelea au PhD, wakati mwingine huwa hawajifunzi elimu hii au ujuzi huu wa malengo. Kwa hivyo kwa dakika hizi chache ambazo nazo, nataka tuzungumze jinsi ya kujiwekea malengo na kuyafanikisha hayo malengo ulio nayo. Nianze kwa kukupa takwimu za utafiti kwa sababu nimekuwa mwanafunzi wa somo hili. In fact, mara ya kwanza kulifundisha somo hili ilikuwa mwaka 2010 pale Millennium Towers Dar es Salaam kwenye semina zangu za kwanza kabisa za mambo ya mafanikio. Mwaka 1954 chuo kikuu kimojawapo cha Marekani kinaitwa Yale kilifanya utafiti mdogo, kiliwauliza wale wanafunzi waliokuwa wanamaliza masomo ya degree ya pili au masters kwamba ni wangapi kati yenu mmejiwekea malengo ya maisha yenu na mnajua nini cha kufanya mtakapotoka hapa. Cha kushangaza ni kwamba ilionekana kwamba asilimia zaidi ya 80 ya watu wote walisema hawana malengo yoyote na kwamba wataenda sawasawa na maisha yatakavyoenda, au kwa lugha nyingine wataishi maisha ya kutegemeana na upepo wa maisha yatakavyoenda. Alafu kulikuwa na asilimia nyingine ndogo sana ya watu labda kama asilimia 10 labda, wakasema bwana, sisi tuna malengo, lakini malengo hayo tumeandika kwenye madaftari. Samahani, asilimia kama 20, tuseme asilimia 70 hawakuwa na malengo kabisa, asilimia 10 wameandika sehemu, walikuwa hawajaandika popote, wakasema wana malengo kichwani. Alafu asilimia chache labda let's say ya watu kama asilimia 10 hivi wakasema bwana, sisi tuna malengo na hayo malengo yetu sio tu kwamba yako kichwani na moyoni, lakini pia tumeandika sehemu kwenye karatasi, kwenye notebook, kwenye daftari, na tunajua exactly tutakapotoka hapa tutakuwa nani, tutafanya nini, tutakwenda wapi, tutafanya biashara gani, ajira zipi na kadhalika. Sasa jambo la muhimu sana ambalo chuo hiki cha Yale, moja kati ya vyuo vikuu bora kabisa duniani, ilichokifanya ni kwamba mwaka 1974, yani miaka 20 baadaye, chuo hiki cha Yale kiliamua kuwaita tena wale waliomaliza, wanafunzi waliomaliza mwaka ule wa 54, ili kucheck mafanikio yao yamekwenda vipi, maisha yao yamekwendaje, yani wamefanikiwa au wameshindwa kiasi gani. Na waliamua kutumia fedha kama kipimo rahisi cha kuwapima, kwa sababu of course fedha wote tunaweza tukahesabu, alright? Hata vipofu sometimes wanaweza kuhesabu fedha. Sasa walichokuja kushangaa, waligundua kwamba asilimia ile 10 ya watu wote ya wale jamaa ambao waliandika malengo kwenye makaratasi somewhere, walikuwa wamefanikiwa zaidi ya mara 20 ya watu wote ambao hawakuwa na malengo au hawakuwa wameandika malengo, ukichanganya mafanikio yao. Yaani haka kakundi kadogo ka watu kalikuwa kamefanikiwa sana kuliko kundi hili kubwa la watu ambao hawakuwa na malengo. So point kubwa ni hii: kama huna malengo ni ngumu sana kufanikiwa humu duniani. Kama hujui kujiwekea malengo na kuyafuatilia, Utaishia kuajiriwa au utaishia kufanya kazi chini ya mtu ambaye anajua kujiwekea malengo na kuyafuatilia. Sasa siku ya leo nataka nikufundishe baadhi ya mambo ya msingi yatakao kwenda kukusaidia sana kwenye safari yako ya kufanikiwa, whether ni mfanya biashara, ni mkulima, ni mvuvi, ni mjasiriamali, umeajiriwa, au hata mwanafunzi au mama wa nyumbani, baba wa nyumbani, haijalishi. Wote tunahitaji malengo. So, cha kwanza naomba nikwambie sifa bora tano, samahani, za malengo ambayo yanafanikishwa kirahisi. Napokutana sifa bora tano, samahani, za malengo ambayo yanafanikishwa kirahisi. Napokutana na mtu analalamika, anasema, Mwang'amba, mimi sijafanikiwa, ni mwaka wa 7 naweka malengo sifanikiwi. Ukichunguza kwa makini, ukimwambia hebu nielezee malengo yako, unagundua kwamba yale malengo hayana sifa bora. So, nataka kwa ufupi nikuambie sifa tano za malengo bora. Sasa sifa hizi actually mimi sio mvumbuzi wa sifa hizi. Sifa hizi zimevumbuliwa na shule ya biashara ya chuo kikuu cha Marekani kinaitwa Harvard University. Wana kipengele kinaitwa HBS, Harvard Business School, ndio waliovumbua kitu kinachoitwa malengo janja, au kwa lugha ya Kiingereza tunaita smart goals. Smart goals, malengo janja. Sasa ukiandika neno smart, I wish ningekuwa na mimi mwalimu nimezoea kuwa na ubao ningeandika, lakini ungeanza na neno SMART, kila herufi hapo inafundisha kitu fulani au imebeba neno fulani. So naomba tuanze. Neno herufi S linawakilisha neno specific. Specific. Malengo yako ni lazima yawe ya malengo maalum. Lazima yawe malengo maalum. Usiseme mimi bwana nataka kuwa na furaha. Sasa furaha mbona tunakuwa kama hatuelewi? Furaha ni kitu ambacho kiko ni ngumu sana. Furaha maana yake nini? Au mimi nataka kuwa na pesa nyingi. Ukitaka kuangalia unakuta kwamba malengo hayo ya watu wengi hayako maalum. Yaani huwezi, sio kitu ambacho unaweza ukakiweka chini ukakishika. Hakuna tangibility kwenye hayo malengo. Kwa hiyo hakikisha malengo yako kwanza ni maalum. Lakini sifa ya pili, hakikisha kwamba malengo yako yanapimika. Na sifa hii inawakilishwa na herufi M, measurable. Measurable, ili uweze kutrack, ili uweze kufuatilia. Unaposema unataka kuwa na furaha, pengine unamaanisha kwamba unataka kukaa na familia yako kila siku. Kwa hiyo tukija kuuliza kama ulisema unataka kila wiki ukae na familia yako mara mbili usiku kwenye chakula, kwa hiyo tutakuja kupima kama kweli ulikaa na familia yako mara mbili kwa wiki. Ukisema unataka kuwa na afya bora, labda hiyo tu haitoshi, bado hatuwezi kupima. Lakini ukisema kila siku nataka nipige push up 10, kwa hiyo ukipiga push up 10 unasema yes, huyu jamaa anafuatilia lengo lake linapimika. Ukisema mimi nataka fedha, hilo bado sio lengo maalum, halipimiki. Lakini ukisema nataka kuingiza milioni 20 mwaka huu, okay, tunaweza tukalipima hilo lengo siku kwa siku. Sifa ya tatu, kuna herufi A pale ambayo inawakilishwa na neno attainable. Attainable maana yake ni malengo yanayofikika. Mara nyingi nimekutana na vijana wengi ananiambia, bwana, mimi ningependa niwe bilionea. Bilionea kabisa, yani maana yake awe na shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Mara nyingi mimi wanafurahi, nacheka, nasema yes. Kwa nini hapana bwana? Inawezekana kabisa kwa sababu hakuna lisilowezekana. Alafu baada ya hapo namuuliza huyu ndugu, namwambia, aha, hebu niambie bwana, kwani una biashara gani? Anashuka kidogo anasema, kwa kweli sina biashara yote. Okay. Labda wewe ni mkurugenzi mtendaji wa benki fulani ambaye labda una mshahara mzuri sana au unafanya biashara, unafanya ajira gani? Anasema hata ajira yenyewe sina. Basi najua kabisa ndugu yangu hapa, hebu tuwe serious kidogo. Yaani wewe unataka kuwa bilionea, huna biashara, huna ajira, uko kwa baba yako na mama yako unaongelea ubilionea. Kwa hiyo huwa anasema hivi, tafadhali nenda katafute kazi, ujifunze kwanza jinsi ya kuwa thousandaire. Thousandaire ni mtu anayepata 1000 moja za kutosha. Ukitoka thousandaire uingie kwenye ulakionea, uweze kushika malaki. Ukitoka kwenye ulakionea uingie kwenye umilionea, uanze kushika mamilioni, alafu baadaye uingie kwenye ubilionea. Kwa hiyo ndugu yangu, ni katika kuweka malengo yako, weka malengo yanayofikika ambayo ni attainable, malengo ambayo ni realistic. Hiyo ni A. Kwenye SMART tumetoka na S specific, A, M measurable, A ni attainable, R tunazungumzia kitu kinachoitwa relevancy. Relevance. Relevance maana yake ni kwamba lengo lako lazima liwe lina makubaliano na kusudi la maisha yako. Kwa mfano, kama kusudi lako wewe pengine ni kujenga mazingira na kuhakikisha kwamba hatuna uchafu au takataka barabarani, na hii kusudi wewe linakuvuta sana moyoni. Ukianzisha kiwanda cha maji ya kunywa, alafu watu wakawa wanakunywa yale maji, wanatupa makopo kila sehemu, na wewe unakasirika, hulali usiku, tayari yale mafanikio smart kwenye sifa zile bora, tayari lengo lako halina sifa, kwa sababu utapata conflicting beliefs. Au na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ameanzisha sehemu ya kucheza watoto nzuri sana, sehemu fulani Dar es Salaam. Bahati mbaya mtu au nzuri tuseme, si tuseme naona bahati mbaya kwa huyu bwana, mtu mmoja akaja akamshauri akasema, rafiki, hapa kwenye sehemu ya kucheza watoto kwa nini usiweke vinywaji, pombe, nini, wine, whisks na kila kitu, ili iwe ni baa, watu wanakuja wanafurahia. Sasa rafiki yangu bila kufikiria haraka haraka akakubali. Sasa siku zilivyokuwa zinakwenda, akaona lugha ambazo watu wanaongea wakiwa wamelewa, matusi, wanavyopigana, wanapasua vyupa, alikasirika sana na ilibidi avunje ile biashara kwa sababu malengo yake hayakuwa relevant, hakukuwa na congruency. Lugha ya kitaalamu tunasema congruency kati ya malengo aliyokuwa nayo na vision au na maono na kusudi la maisha. Kwa hiyo relevance hiyo ni R na T pale, so tumetoka na S specific, M measurable, A attainable, R relevant. Mwisho kabisa hii time ni time bounded. Malengo yako lazima yawe bounded na muda, ni lazima yafungwe ndani ya muda. Ni pale unaposema itakapofika tarehe fulani mwezi fulani ningependa kwenye account niwe na milioni kadhaa. Itakapofika mwezi wa 10 mwaka 2022 nataka niwe nimepungua kwa kilo 10. Itakapofika mwaka 2025 nataka niwe nimejenga biashara yangu imeenea Dar es Salaam nzima. Itakapofika muda huu na huu mwaka 2030 nataka niwe nimepandishwa cheo, nimekuwa meneja wa hii benki, wa hii taasisi, wa hii kampuni. Hiyo ndio inaitwa time bound. Kwa hiyo watu wengi huwa hawafanikiwi kwa sababu kwanza kabisa wanakuwa na malengo ambayo hayana sifa bora. Lakini kitu cha pili kinachofanya watu wengi wasifanikiwe ni kwamba unakuta hawa watu wanashindwa kugawa malengo yao kwenye vipande vidogo vidogo. Ndugu yangu, wanasema uwezi Roma haikujengwa ndani ya siku moja, ni hatua kwa hatua. Zamani nilimsikia mtu mmoja mwenye hekima nyingi sana alikuwa anasema hivi, anaitwa Mike Murdock, anaulizwa ukitaka kumla unawezaje kumla ng'ombe mzima? Alikuwa anasema a bite at a time, yani ni kipande kimoja kwa muda mmoja. Kwa hivyo lazima malengo yako uyavunje vunje ili yawe ni sehemu ndogo ndogo, na hizo sehemu ndogo ndogo ndio uanze kuzifanyia kazi. Pili, watu wengi hawafanikiwi duniani kwa sababu malengo yao hawajayaweka kwenye hatua ndogo ndogo. Mtu anasema mimi nataka kuwa rais wa nchi. Sawa sawa, hilo ni jambo zuri, basi anzia kwanza kwa kuwa mwanachama wa chama fulani. Alafu tuende na ngazi ya pili na ngazi ya tatu mpaka tufike juu kabisa. Hatua ya tatu ya msingi sana, maana nimekuambia kuna hatua ya kwanza ni kuwa na malengo yenye sifa bora. Hatua ya pili ni malengo yale yagawanywe kwenye sehemu ndogo ndogo. Hatua ya tatu, hakikisha kwamba sasa unayaishi malengo yako, yaani wewe na yale malengo muwe kitu kimoja. Hii ndio kusema, kwa mfano, process ya kwanza ni kuandika malengo yako kila siku asubuhi. Na niliwahi kumsikia mzungumzaji mmoja wa kimataifa kabisa maarufu sana duniani anaitwa Les Brown. Yeye alikuwa anasema uyaandike malengo yako mara tatu kwa siku. Uyaandike asubuhi, uyaandike mchana na uyaandike usiku. Kwa nini? Kwa sababu haya malengo unavyoyarudia rudia, maana yake unatengeneza imani, na ile imani ikisha baadaye ikiwa ni imani kuu ndani yako inaitwa conviction. Hapo ndipo unaanza kuamini kwamba hakuna chochote kitakachokuzuia wewe ushindwe kutimiza malengo yako.
Katika kuyaishi malengo yako, kitu kingine unachoweza kufanya ni kitendo kinachoitwa visualization. Ni kucheza sinema za wewe ukiwa umetimiza yale malengo yako. Juzi nilikutana na mama mmoja, ni profesa safi kabisa, akawa ananisimulia jinsi ambavyo alipelekwa kule Sweden na mama mmoja ambaye alikuwa tayari amekwisha kuwa profesa. Alafu yule mama akasema, unaona lile hall ambalo kuna sherehe na kuna watu wengine tunawatunukia PhDs, na wewe siku moja utaingia mle. So yule mama aliporudi hapa Tanzania anasema kila siku alikuwa akikaa anajiona yuko pale Stockholm, Sweden, kwenye ule ukumbi akitunukiwa shahada ya PhD, na kweli ikafika sehemu akapewa hiyo PhD. Kwa hiyo kuvisualize ama kuona ndoto yako ikitimiwa. Vitabu vimeandikwa kabisa vingi vinavyoongelea visualization, kikiwepo kitabu cha The Secret, ukiweza ukinunue na ujifunze zaidi kuhusiana na sheria ya mvuto au the law of attraction. Lakini sifa nyingine katika kuyaishi malengo yako ni kitendo kinachoitwa ukiri. Ukiri ni pale ambapo unaanza kukiri sambamba na yale malengo mara kwa mara. Tumejifunza kutoka kwa Muhammad Ali, huyu boxer ambaye mwanzoni alikuwa anaitwa Cassius Clay. Mwanzo kabisa wakati anaanza kwa kutumia kanuni hii, alianza kutangazia ulimwengu kwamba I am the greatest, I am the greatest, mimi ni bora kuliko mabondia wote, wakati hata hajakuwa mkali kuliko mabondia wote. Na pole pole maisha yake yakabadilika mpaka amekuwa the greatest boxer of all time. Kitu kingine katika kuyaishi malengo yako ni kujenga nidhamu isiyokuwa na mfano. Tengeneza block muda maalum kwa ajili ya kutimiza malengo yako. Nimegundua kwamba humu duniani watu wengi sana unakuta hawatunzi muda vizuri kwa sababu hawana malengo. Unajua. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo sasa tunza muda. Na mwisho kabisa ni katika kuishi malengo yako ni kujijengea hamasa kubwa ya mafanikio. Maanake zungukwa na watu wanaopenda mafanikio na watu wanaopenda kwenda mbele, watu ambao ni positive minded, wanaamini kwenye malengo. Achana kabisa sasa na watu ambao hawaamini malengo. Jenga tabia ya kusoma vitabu vinavyohusu mafanikio yako na vinavyopelekea wewe uweze kuamsha yule mtu mkuu aliyemo ndani yako, na kwa kufanya haya utajikuta unafanikiwa sana. Mwisho kabisa, ndugu yangu, katika swala hili la malengo ni vema hatua ya nne ni fanya tathmini ya jinsi unavyokwenda. Je, unafanikiwa? Kama hufanikiwi, nini kinakurudisha nyuma? Na ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu kwa kufanya hivi utaweza kujua kama tunakwenda mbele au hatuendi, right? Na ukiona unafanikiwa, maana yake pengine umejiwekea malengo rahisi, sasa unaweza ukatengeneza kitu kinachoitwa stretch goals, au ukajipa malengo ambayo sasa yanakuvuta zaidi, right? Kijana mmoja ambaye amekuwa ni mfanyabiashara mzuri sana, Benjamin Fernandes, huyu nadhani wengi mnamfahamu, anasema alipokuwa Harvard kule Marekani wakati anasoma alijifunza kuhusiana na stretch goals, kwamba malengo tu ya kawaida hayatoshi. Ukiona unafanikiwa, ukiona umesema utaandika maneno 1000 kwa siku na unaandika maneno 1000 kwa siku, basi unajistretch, unajivuta kwa ajili ya kujiandika malengo maneno 2000. Ukiona push up 10 kwa siku ni chache, una stretch, unaanza kupiga 20. Ukiona ukiwapigia wateja wa 10 unakuwa umemaliza na itoshi, basi unajiongezea wateja 20. Hizi zinaitwa stretch goals, na ukizifanyia kazi stretch goals utakwenda kufanikiwa. Basi natumaini hatua hizo nne utakwenda kuzifanyia kazi vizuri. Hatua ya kwanza, malengo yako yawe na sifa bora, smart goals. S specific, M measurable, A attainable, R relevant na T ni time bounded. Lakini namba mbili, kama ambavyo tumekwisha kuongea siku ya leo, hakikisha kwamba malengo yako unayagawa kwenye sehemu ndogo ndogo, kwenye vipande vidogo vidogo. Namba tatu, yaishi malengo yako daily, kila siku. Na mwisho kabisa, fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba unafanya tathmini, unafanya evaluation, unajipima ya jinsi unavyochukua hatua kuzifikia ndoto zako. Mimi naitwa James Mwang'amba, rafiki yako katika mafanikio. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza kunipata kule Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la James Mwang'amba, na vile vile email yangu iko hapo chini ceo.mwancom@gmail.com, na namba ya simu iko hapo ambayo unaweza ukapiga ukaulizia kuhusu vitabu. Kitabu cha Mpenyo, jinsi ya kufanikiwa kwenye nyakati ngumu za kiuchumi kinapatikana. Kitabu cha kuzungumza mbele za watu, public speaking, kipo. Kitabu cha Breakthrough ambayo ni translation ya Mpenyo kwa lugha ya Kiingereza Kipo na vitabu vingine kadhaa ambavyo vinaendelea kutoka kila siku. Vile vile unaweza ukatupata kama taasisi Breakthrough Performance kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwenye taasisi yako, shirika lenu, kampuni yenu, au unaweza ukanipata kama kocha wa mafanikio kibiashara, kiuongozi na kiuandishi, pamoja na kuzungumza mbele za watu, na nitakuwa zaidi ya tayari kukusaidia. Asante sana, nawashukuru sana watu wa Success Path Network. Tukutane tena wakati ujao.